Yo, allow me to introduce Tanzania biggest funk freak. This is Diamond Platnumz. By the way, Mnyamwezi alikuwa anaenda kama Bruno Mars kwenye ile retro look, sasa hivi anaenda kama Rick James, mzee wa Super Freak. Da, hatari sana. Nafikiri mmesha notice hichi kitu kama ambavyo niliwaambia pia kwenye content iliyopita. Sasa hivi ukiingia Instagram, TikTok, yani mitandao yote ambayo unaijua wewe ya kijamii, hata mpaka WhatsApp status. Yani ukianza kuscroll kuanzia post ya kwanza mpaka unamaliza bando, ni unakutana tu na "I'm so happy today." Mpaka kuna mshikaji wangu akanambia, mimi nilifikiri Instagram wana play wameusponsor huu wimbo, yani wana play tu wenyewe kwenye posti zote. No bro, ni kwamba watu wanafanya challenge, mtu akiposti picha anaweka sound ya happy, watu wa memes wakipita wanaweka sound ya happy. Kuna hii challenge mpya pia watu kuedit hii picha yenye muonekano kama Diamond pia wanaweka sound ya happy. Happy is everywhere. Yaani unakutana na happy kila sehemu. Mimi mpaka kuna loji nimelala jana mzee, nimekutana na happy tu inacheza humo ndani mpaka kumekucha. Hatari. By the way, big shout kwa Simba bana, anafanya kitu ambacho yani ni level kweli za kimataifa kabisa, kwa sababu ukiwa unaangalia vitu ambavyo anavifanya ni ngumu sana kwa msanii mwingine kufanya. Ifike mahali tuseme bana, Simba wewe, sisi tumekushindwa, yani wewe sisi inabidi tuungane na wewe, hatutakiwi kucompete na wewe. Ndio hichi ambacho sasa hivi anawaonesha watu. Ndio maana ukiangalia nyimbo za Diamond sasa hivi anazotoa hatangazi, yani ile level ya kusema kwamba eti bana wimbo fulani naachia tarehe fulani, hizo sio shughuli zetu tena ndugu zanguni, tumeziacha. Lakini Simba, nilikupa wito mmoja ndugu yangu, zile milioni 20 ambazo ulimtumia yule ex, hebu nipe namba yule ex nimcheki, anitumie tu hata 200,000 nilipe kodi bro. Hivi milioni 20 kweli unamtumia ex bila huruma? Hapana, hapana kabisa Simba, kwenye hili sikuungi mkono bro.